Karibu sana tuzitazame habari ambazo zimeandikwa kwenye magazeti ya siku ya leo, siku ya Jumatatu, siku ya gazeti la Habarileo pamoja na gazeti la Daily News. Mimi naitwa Brown Jonas na kufahamisha vichwa vya habari ambavyo vimejitokeza kwenye magazeti ya haya ya siku ya leo, na kwanza kabisa ni kufahamisha msamiati wa leo ambao ni neno kihefu. Kihefu ni wavu maalum wa kuvulia samaki kwenye maji ambayo si mengi. Hii ni kwa mujibu wa Kamusi Kuu ya Kiswahili, ndio ambayo inatusaidia kutupa ufafanuzi wa maneno mbalimbali ya Kiswahili. Haya magazeti yana matangazo mbalimbali ya ajira pamoja na zabuni mbalimbali zinakuwa zinatangazwa kwenye magazeti haya. Sasa nianze kwenye upande wa gazeti la Habarileo kwenye ukurasa wa mbele, kubwa ni ya hatma mali za vigogo mikononi mwa JPM. Wasomi wanasiasa wampongeza kwa kutolea wazembe serikalini, imeandikwa kwenye ukurasa wa mbele hiyo. Lakini pia polisi wa mdaka aliyehifadhi watekaji wa bilionea Mohamed Dewji. Habari nyingine ni Lugola aagiza vigogo wanne polisi kung'olewa. Katika ukurasa wa mbele imeandikwa hivyo na inaendelea katika kurasa za ndani. Samia aonya watafunaji fedha za makundi maalum. Hayo yote leo yamebainishwa kwenye upande wa gazeti hili la Habarileo. Upande wa michezo, Azam zaidi ya Simba Yanga, lakini pia ukata kukwamisha michuano ya riadha. Na leo gazeti hili pia limekuwekea msimamo wa ligi kuu bara. Basi kupata nakala yako utaweza kufahamu msimamo kamili wa ligi kuu Tanzania bara. Upande wa gazeti la Dailynews kwenye ukurasa wa mbele kubwa ni wataalam waunga mkono hatua ya serikali kununua korosho, lakini pia mfuko wa bima ya afya kuja na huduma mpya itakayomwezesha kila mwananchi kupata huduma ya afya. Ni katika ukurasa wa mbele leo gazeti la Dailynews. Zanzibar yafuta usajili wa meli mbili za kimataifa zilizokiuka vikwazo vya kimataifa. Katika ukurasa wa mbele na undani wake kuhusiana na meli hizo basi umesheheni kwenye gazeti hili la Dailynews. Polisi waonyesha nyumba aliyokuwa amefichwa tajiri Mo baada ya kutekwa, habari ambayo tutazama kwenye gazeti la Habarileo na huku undani wake umeandikwa kwa kina. Upande wa michezo, Yanga yaitandika African Lyon mchezo wa kirafiki, lakini pia Azam nasema Chirwa atawabeba mbio za ubingwa ligi kuu. Na serikali yaitaka timu ya taifa ya kuogelea kutetea ubingwa wa kanda ya tatu Afrika. Ni kwa ufupi sana vichwa vya habari ambavyo vimejitokeza leo kwenye magazeti ya siku hii ya leo, gazeti la Daily News pamoja na gazeti la Habarileo. Haya magazeti yana matangazo mbalimbali ya ajira pamoja na zabuni mbalimbali pia zinatangazwa. Mimi naitwa Brown Jonas na tupo kwenye mitandao yote ya kijamii, Facebook, Instagram pamoja na Twitter, na huko tunaweka habari pamoja na matukio mbalimbali. Tufate, lakini leo usiache kusubscribe kwenye YouTube channel yetu hii ili uwe unapata video mbalimbali ambazo tunakuwekea. Asante na siku njema.